Mheshimiwa Diwani Mkubwa Fella maarufu ama Said Fella, lakini tumeona zoezi hili namna lilivyoenda, mchango mkubwa kwa mkuu wa kazi CEO wetu Diamond Platnumz kushirikiana na wewe hapa Kilungule. Una neno gani la kuambia Watanzania na wale wote waliojitokeza hapa?
Kwanza nashukuru kwanza Nasibu kukumbuka. Maana hii unakumbuka ulipotoka. Na kwa nini tunafanikiwa? Kwa sababu tunajua nini maana ya njaa na tunajua nini tulipotokea. Maana wote tumetokea kwamba pango pakavu tia mchuzi. Chai iko pale, vitumbua utajitegemea. Tukonye tunajitaka sekondari jitegemee. Ndio tulikuwa tunajiita hivyo kwamba lazima unakuta chai nyumbani, lakini andazi utajua mwenyewe na ndugu yako au mtagombania hilo hilo na ndugu yako liko mdomoni akiwa na lingi. Kwa hiyo hii mkono wa Idi aliotoa ni mzuri, lakini vivyo alivyotushauri ilikuwa vizuri, lakini tutaomba siku za usoni tuboreshe zaidi. Tuboreshe, maana yake mahitaji yako mengi. Japokuwa Mwenyezi Mungu anasema toeni nitawapa, shukuruni nitawaongezea. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwanza kwa hicho alichotupa, lakini tumetoa. Lakini na bado amuongezee Nasibu, lakini bado tuongezee Wasafi, na bado tuonekane kwamba katika jamii bado watu wao, japokuwa tuseme maombi si tunaweza tukazungumza au mahitaji ni mengi kwa wananchi wenzetu, na vivyo tunapenda kila mtu afurahi kama wakati kama huu wa Idi. Kwa hiyo kwanza tunashukuru, lakini na lingine tunamwachia Mwenyezi Mungu azidi kutuongezea, lakini na sisi lazima tufanye iwe tunafanya ibada ya kutoa kila baada ya muda.
Baraka iliyojitokeza nyingine katika wale wachache tuliozungumza nao, walitamani hata ile dua ya pamoja ile, hata kuwaombea na wao waweze kulifanya jambo kama hili siku za usoni, waige mfano huu.
Naam.
Unalipokeaje kama kiongozi wao eneo hili?
Tunashukuru kwa sababu hata asubuhi tulipata imamu hapa, naona na shehe wa kata wa hapa, naye alifanyaje? Alitoa dua kwa wale walikuja asubuhi. Kwa hiyo la msingi na tayari alituambia hii inakuwaga ni nzuri zaidi watu kabla hawajaenda msikitini, kwa sababu mtu akiwa msikitini anaamini kwake kuna chemka, au anaamini kwamba swala la mchele na nyama nishamaliza, kuliko mtu anaswali Allahu Akbar huko anafikiria hivyo watoto wangu watakula nini. Ushanifahamu? Kwa hiyo zakatul fitr ni nzuri zaidi pakifanyika kama vile alfajiri, mtu kabla hajaenda msikitini. Kwa hiyo tunashukuru, lakini bado sisi wote vijana, sio kwa Diamond tu, kwa wengine, kwa wengine, kwa wengine, tukiwa tunapeleka kama hivi, basi angalau wananchi wenzetu au maskini wenzetu watakuwa nao wanafarijika.
Wasafi Media inawatakia Waislamu wote kheri ya sikukuu ya Eid al-Fitri.